Kuelekea siku ya dawa za kulevya duniani ambapo dunia nzima huadhimisha siku hiyo kila ifikapo tarehe 26 ya mwezi wa sita ya kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo hapa Tanzania yatafanyika kitaifa jijini Mwanza. Lakini leo nipo jijini Dodoma na nakusogezea story ya dada Amina Amir Mshana ambaye yeye alikuwa ni mtumiaji mzuri tu wa dawa za kulevya tangu mwaka 1999. Lakini hivi tunavyozungumza mwaka huu 2024 ameachana kabisa na matumizi ya dawa hizo na sasa hivi ni mwelimishaji rika wa watumiaji wa dawa za kulevya. Kuna stori nyingi nyuma ya pazia kuhusiana na dada Amina na yote hayo utapata leo. Ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainabu Mtima. Karibu dada Amina.
Changamoto ilitokea sana sana baada ya baba kufa. Maana laiti baba asingefariki labda nisingeenda kule kufanya biashara. Ndo nikawa sasa ila shule shida, kila kitu shida, nikaona nikawa anze biashara. Kwenda kule ndo marafiki, changamoto za marafiki. Ndio hivyo nikajikuta na mimi nimetumbukia kwenye dimbwi la madawa kulevya.
Ni kitu gani kibaya unakumbuka kipindi ambacho unatumia madawa ya kulevya? Unakikumbuka hadi leo unasema hiki kweli kibaya ndio kimefanya useme uache sasa madawa basi hadi uachane na mambo haya?
Cha kwanza kilichofanya mpaka mimi niachane na madawa kulevya, umri unaenda, pili watoto. Kwa sababu kipindi navuta huwezi kujali watoto. Na mimi na watoto. Sio kama mimi kitoka navuta huku nazaa, japo watu wanasemaga eti mtu ukivuta uzai. Mimi navuta huku nazaa, na changamoto hasa iliyopelekea mpaka mimi nikarudi katika jamii nikaona ni baada kuona watoto wanakuwa, mimi umri unaenda, familia baba mama wote wamefariki, niko na ndugu tu hapo sasa. Ndugu anakujali lakini sio kama angekuwa baba yako na mama yako, yani angekuzingatia, angekushika mkono. Lakini mimi nikaona hapa nilipofikia haiwezekani. Ndio ikaja mambo ya nini ya mesadoni. Kuja mesadoni ikaanza watu wa sindano. Tukawa mpaka tunajitengeneza, tunajichora tattoo ili ionekane unavuta, unapiga sindano uanze upate matibabu. Yote ile ikafeli, ikaonekana kwa sababu ukifika daktari anakupa sindano upige, na wewe kupiga sindano, kwa hiyo huwezi kujua jinsi ya kupiga. Wenyewe wana mshiko wao wa ile sindano, bomba unapewa sindano lakini haina madawa. Yaani ili mradi daktari aone tu unaposhika. Mimi mtihani ule nikashindwa, nikakosa mesadoni. Lakini imeenda imeenda 2013 nakumbuka tukapewa taarifa wanawake wote wanaotaka kuanza matibabu, yani haina kupitia kwa kau, sijui asasi wapi, waende moja kwa moja kliniki. Na mimi ndo nilipoenda kliniki ya Mwananyamala nilipojiandikisha na kuanza matibabu mpaka 2017 hivi au 2017. Tukapata kabla kwanza 2017 ikaja, mimi nilikuwa nimejifungua mtoto miezi 6. Mwanangu nilijifungua miezi 6 ambayo kuchangia na madawa na ile mesadoni huku navuta. Umeona, nikajifungua mtoto miezi 6. Kwa hiyo katika malezi ya yule mtoto wakaona kunisaidia nipate hela kumlea yule mtoto, ikaja watu wanataka wafanyakazi wa maasasi, ndio mimi. Kwa hiyo nikapewa kipaumbele kwa ajili ya yule nani Malaika. Nikaambiwa niandike barua, nikaenda kuomba kazi. Kweli kwenda kuomba kazi, barua ikapita, nikaanza kazi na wenzangu, tukaanza tukapewa training ya kujifunza ukau, tukapewa mafunzo kama mwezi mzima pale. Kweli nikapita. Nimefanya fanya kazi 2018 nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 10 ndio tulihamishwa kuja Dodoma, tukaambiwa tumepangiwa kituo cha kazi Dodoma. Ilipofunguliwa kliniki ya Dodoma ndio tukaletwa Dodoma kuwasaidia wenzetu. Kwa sasa hivi sivuti, naishi maisha kama yani nishasahau kabisa, naishi maisha jamii kama raia wengine wa kawaida. Na pia Dodoma hapa tumekuja toka 2018, nasaidia pia wawezangu kuachana na dawa za kulevya kurudi katika jamii.
Ulivyokuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya, ulikuwa ni mtu wa aina gani? Amina alikuwa yupi kwa maana ya ugomvi, wizi? Tunajua mtu akiwa anatumia hivyo anaweza kufanya chochote kile, kunakuwa na ile overconfidence, anakuwa anajiamini kupita kiasi. Kwako ilikuwaje?
Amina ilikuwa sio Amina mimi. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nauza ili nipate hela kuvuta. Lazima ninunue niuze. Kwa sababu mimi mume nilozaa naye ambaye nilikuwa naishi naye pia alikuwa mtumiaji. Kwa hiyo na alikuwa na wivu afu mimi nalea. Kwa hiyo alikuwa yeye atajua popote anapofanya, akapige, akaibe, akafanye nini mradi mimi nipate kuvuta nipate kula. Kwa hiyo akipata kingi akiniletea ndo weka msingi. Kwa hiyo wengine naweka msingi nauza. Ila Wanawake wengi wanaopata changamoto za dawa kulevya, unakuta wanapata hela kwa ajili ya kwenda lodi, ambapo lodi nini wanaenda kujiuza, kwa sababu mwanamke hawezi kwenda kuiba kama mwanaume. Unakuta hata kama wanawake ni wezi ni wachache, na wizi wao sio kama wanaume, umeshika kisu, umemshikia mtu kisu, umemkaba, hapana. Atavizia labda kaenda kwenye nyumba, hodi hodi, mji nani au sigeli ka naomba maji ya kunywa, ameenda kuchukua maji ya kunywa, anaangalia cha karibu pale anaiba. Lakini sio kama mwanaume. Mwanaume anaweza kwenda usiku kukaba, mchana hawezi. Kwa mwanamke anaona nini kama hajapata mwanaume ambaye naye anatumia amletee, unakuta mradi wake maumbile yake, kwa hiyo anaenda kujiuza ili apate hela kuvuta. Ndio changamoto nyingi wanazokutana nazo wanawake kwenye madawa kulevya.
Kitu gani kibaya kilikukuta kipindi ambacho unatumia mihadarati? Kitu ambacho unaweza kusema umekipoteza au unasema nisingekuwa natumia madawa ya kulevya pengine leo ningekuwa na kitu fulani. Sasa hivi huna.
Yaani kwa kusema kweli, kitu siwezi kukadiria, ila kama ingekosa madawa kulevya, kwa hela nilizokuwa natengeneza, hela nilizokuwa napata, saizi hata nyumba unaweza kukuta unayo. Umekosa nyumba, hata biashara ya maana kubwa. Umeona? Sababu sasa hivi na biashara zangu na duka na bado nafanya kazi, ila ingekuwa kipindi hiko hela nilokuwa sasa hivi sipati hela. Umeona?
Kwa siku ulikuwa unaingiza kiasi gani?
Napata yani sasa hivi napata hela ya halali, sio sipati, yani napata ile ya halali naifanyia kazi. Mwisho wa mwezi unapewa kisa. Kipindi kile unakuta michakato mingi unaifanya, na hivi kwanza ukishakuwa mteja unakuwa ufahamu, unakuwa tuseme ile aibu hauna, chochote unafanya, ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia vile vitu vya mwanzo, kwanza naomba Mungu yani visinijie hata kwenye ufahamu wangu wa nani, kwa sababu kuna vitu vingine ukikumbuka unajua unaweza hata kulia. Mimi licha ya wizi, licha nini, Begeji Room pale stendi ya nani meli zinazoenda Zanzibar, nishaokota pale hela ya kuokota kimfuko cha bahasha kina 3,800,000, na kipindi hiko 2000 sijui na ngapi, hata kiwanja hata na nini ningepata, lakini hamna zaidi. Nilinunua suruali na shati, hela yote nilienda kumalizia kuvuta unga. Hata mtoto hata buku ile ya kumpelekea, labda aliambulia ile uji, labda kaptula, suruali, unajua vitu vya kawaida vile vya mtoto, lakini yote hamna hata kitu nilichonunua kama hichi nilichokalia hapa, ngombe nilinunua hata kitu kumbusho. Hata sasa hivi kija kikalia nitasema ile milioni ngapi ile nilinunua kiti, hamna.
Una watoto wangapi na baba mtoto wao yuko wapi sasa hivi?
Swala la watoto, mimi nina watoto na baba yao amefariki. Baba mwenyewe pia alikuwa, hawa wakubwa wawili wazazi wao wapo, ila hawa wadogo wazazi wao wamefariki. Na watoto wangapi? Wanne.
Haya, tuambie unachokifanya sasa hivi. Sasa hivi hapa Dodoma unafanya kazi yako kubwa ni nini?
Yaani hapa Dodoma mimi sasa hivi ni mfanyakazi ambao najitumikisha na tuseme ofisi yetu ni Mati Clinic, kutafuta kuwaleta kupata matibabu. Yaani sisi sasa hivi mimi ni mwelimishaji rika. Tuna nani sana mitaani kwenda kutafuta walengwa, ikiwa kama mzazi wake ana uwezo hataki aje kunywa dawa, tunamwandikia rufaa, tunampeleka soba. Kuna soba, kuna hapa. Kwa hiyo sio lazima eti mgonjwa lazima umlete hapa, lazima umlete hapana. Tunampeleka soba kama mzazi akilizia hela nayo, maana unajua soba unalipia 400,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mzazi akilizia tunampeleka soba. Kama anataka mesadoni, sababu kama mesadoni, bange, pombe wanafanyiwa section hapa, wanarudi nyumbani. Ila kule soba wazazi wengi wanapenda kwa sababu wanafungiwa hapo hapo. Ila hata hapa Mirembe bange, pombe wote wanadili navyo. Na ukimleta mlengwa yoyote hapa hakosi tiba. Yaani tiba yoyote ipo kuhusu mihadarati.
Ulishawahi kunywa pombe, pengine ulikuwa unatumia mihadarati hiyo, ulishawahi kupigana au kitu kibaya kingine ambacho unakikumbuka ulishawahi kufanya?
Yaani kwa kupigana hiyo ndoa, kwa kupigana kazi zile ndio maana mtu anakukwaza 200 tunaweza kupigana naye. Na ile yote nini? Hasira. Kwa sababu gani? Hujapata madawa. Mtu asikwambie mtu. Akishavuta unaweza hata ukamtia singi na akakuangalia, lakini akiwa na arosto 100 tu anaweza kukuua, sio kukupiga.
100 tu, mfano na hela yake 5,000, ukisha kama huku unga 7,000 Dodoma. Ana 6,500, ile 500 yake anaenda kwa mzungu au umletee shida 500. Anaweza hata kukuua, sio kukupiga. Mbona watu washauana kwa ajili ya 50, unasema 550 kwa ajili ya madawa kulevya. Feli.
Pengine nachokuuliza kinaweza kikakukera au ni lengo ni kuelimisha. Tunaona tatizo meno kidogo ilitokea kipindi hicho baada ya kuacha.
Yaani mimi meno ni ajali, hapo na madawa vyote vimechangia. Nipata ajali au pia kutokana na madawa hapo na ile ajali, ndio maana meno imechangia kwenye ajali.
Kipindi unatumia na sasa hivi ambavyo umeacha, upo kwenye asasi ambayo unaelimisha watu waachane na matumizi ya dawa za kulevya, watumiaji wanawake unawaona wapo kiasi gani na unapambana vipi kuwatoa kule walipo na kuwa kama wewe sasa hivi ambao ulikuwa unatumia sasa hivi hutumii?
Kwa huku Dodoma haijalishi wapo, ila sio wengi kama Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam wanawake wengi, na mwanamke akisha wanawake hapa nikija kukwambia huyu alikuwa huwezi kuamini. Wanawake wengi na wanawake wanajitoa kutumia matibabu kuliko hata saa nyingine wanawake wanajikubali kuliko kwanza hata wanaume. Kwa sababu mwanamke kwanza anapotumia, wengi wanawake wanakuwa, unakuta mwanaume anatumia anakuja nani mwanamke. Yaani wachache sana wale ambao walitumia walioanza wao kama wao. Wengi unakuta mwanaume anatumia, mwanamke anakuja kumkuta mwanaume, yani mtumiaji wa madawa.
Kwa hiyo mapenzi yanasababisha unaingia kwenye madawa.
Ehe, mapenzi yanasababisha kuingia kwenye madawa. Na mapenzi mengine vipi, wengi wanaingia kwenye madawa kwa wanaume. Wanakwambia ukivuta ule unga unachelewa, umeona, kufika kileleni. Kwa hiyo ndio maana wengi wanaingia kutumia madawa. Sasa hivi wengi sio mimi hapa, kuna watu siwezi kuwataja kwa vyombo vya habari. Wengine maaskari, wanajeshi, najua kabisa kaingia kwenye madawa kwa ajili fulani, kaingia kwenye madawa kwa ajili fulani. Na wanawake ilifika kipindi wenyewe wanapenda watumiaji wa madawa kwa sababu kwanza hela yao haina, si unajua hela ya wizi haina nani, mtu kishatoka kuiba akijua yeye. Ehe, ndio nakuta wengi na wametiwa kwenye janga la madawa kwa kupenda mseleleko.
Toa wito kwa watoto wako, kwa jamii, wanawake, wanaume wanaotumia madawa kuhusiana na kuachana na matumizi hayo.
Kwanza kitu kimoja, kwanza ukumbuke, yani jamii inayotuzunguka, watoto, wanawake na watoto, hata na wewe mwenyewe unishikia mic, unga hauonjwi. Hauonjwi, sio pombe kusema unaweza ukanywa leo kesho usinywe. Madawa kulevya ukiingia umeingia. Unaibia hata mwenyewe. Umefua nguo yako nzuri kama yule uvaa, umeanika, una alosto, unaweza ukanyata ndugu zako wasikuone, maana wakikuona si ya kwako, lakini si ndugu wanajua kama unaenda kuuza. Kwa hiyo yako mwenyewe hapo unaangalia unajinyatia ili ukaibe ukauze. Umeona? Sababu mwingine anavuta unga kula na madonge ya Valium. Umeona? Mwingine unga kuna aina ya kuvuta. Kuna wengine wanajipiga masindano, wengine wanakula na mavalium. Kwa hiyo kila Valium yani unakuta unafanya kitu wewe unaona kama huyu anioni, kumbe anakuona. Unaweza ukaja hapa ukataka kuiba hata nani hapa ukaona yule anioni. Jinsi nini yale madawa ya Valium yanavyokupeleka. Kwa hiyo unaweza kujibia hata nguo yako mwenyewe.
Mtazamaji, tumemalizana na Amina Amir Mshana ambaye yeye hapo zamani mwaka 1999 ameanza kutumia matumizi ya mihadarati au matumizi ya dawa za kulevya, lakini sasa hivi tunazungumza 2024 ni mfanyakazi wa ASAS ambaye sasa hivi kazi yake ni kutoa elimu kwa rika tofauti kuhusiana na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Hilo ndio lengo letu Kajenjere TV, kukuletea wale watu ambao watakutoa katika mtazamo hasi na kukuweka katika mtazamo chanya. Endelea kulike, kusubscribe na kucomment page yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia. Jina langu ni Zainab Mtima.